Nataka niite papa. Maanake Wahindi wanaitaga ile papa. Mama wangu huyu mwenyewe.
Je, sio hongera sana kaka.
Thank you.
Unajua maisha haya
Vizuri, sio mbaya.
Thank you.
kuwa na mtoto ni issue sana.
Yeah.
Hongera sana brother.
Thank you.
Hongera.
Mimi nina kibinti tu.
Kweli?
Yeah.
Hebu na mimi nitie baraka ukibeba. Njoo.
Njoo kwa huku.
Njoo mtoto. Ehe.
Huyu anko ili anko.
Unaitwa nani hapo? Unaitwa nani?
Anaitwa Na.
Manake kweli na.
Na ndo binti yangu.
Sana, najua.
Kizazi changu obviously kiko mlangoni. Of course hata ukinikuta sehemu najisaidia kawaida, kaa mbali.
Yeah. Najua.
Matone ya kidunda sehemu yakakurudia kizazi.
Hongera sana.
Lakini Juma, tuongee ukweli.
Yeah.
Mimi huyu mtoto kabisa, yani kabisa, yani wewe unakubali kabisa kama huyu mtoto wa kwako.
Wangu kizazi changu kiko hapa.
Nakwambia wa kwake.
Mbona hivyo?
Jamaa, mi naombeni tu niseme la kwangu, lakini si mna nini tu.
Zungumza hapo zungumza.
Sawa.
Mimi naomba tu niseme la kwangu.
Just talk, just talk.
Bwana Juma, mimi toka mtoto nimemshika hapa, nimemweka hapa, namuangalia vizuri na kuangalia na wewe. Bwana, kiukweli mtoto hujafanana naye chochote baba.
Sasa wewe wala ungekuwa matatizo.
Huyu amefanana na bibi yake mzaa baba, ndio sura zao hata masikio.
Ah. Bibi yake.
Umefanana na bibi kweli? Umefanana na bibi?
Yeah.
Je, angalia sio kama umebambikiwa blaza.
Amefanana na bibi. Ni bibi, amefanana na bibi.
Umebambikiwa kweli uje?
Juma, unajua nini? Tuache utani yani, huyu mtoto yani hata yani hamna hata kitu kimoja ambacho ni cha kwako, yani sio sikio, sio hamna hata kimoja Juma. Unajua mtu ukimshika tu mtoto unamjua yani.
Je, vipi? Mbona mchukua mtoto?
Tunakoelekea mimi nina mdomo mchafu. Nina mdomo mchafu. So dakika yoyote from this moment I will give you abuses.
Juma.
Naweza nikaanza wewe upande wa wazazi wako wa kike, wewe nikaja kiumeni, wewe nikatafuta kwa kukupa. Mbwa nyinyi.
Je, amekuwa tena?
Yamekuwa tena.
Asanteni sana.
Juma babu umeibiwa hapo baba.
Oya, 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 oya.
Je.
Dasauda. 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 Vipi hali? Nakusalimia, eh? Dasauda, sina kusalimia.
Kwani salamu lazima? We vipi, umechanganyikiwa nini? Wewe mbona unapenda mazoea na mimi? Jiheshimu, achana na mimi. We vipi?
Mtu anapokusalimia, eh, una respond.
Sijisikii kusalimiwa na wewe, sijakuita. Acha kujipendekeza mtoto wa kiume, sawa eh?
Mimi na mazoea na wewe, na mazoea na magaidi mimi.
Kwa hiyo kilichokuleta hapa kitu gani?
Twende mwanangu. Wewe unajua wewe ni gaidi. Na magaidi huwa mwanangu tulia.
Nani gaidi?
Na magaidi wote siku zote huwa hawanaga desturi ya kuanza kutoa salamu wala kitu gani, wao ni mabomu tu. Ping kinanuka.
Kwa hiyo mimi gaidi.
Yep.
Sasa umekuja kufanya nini kwa gaidi? Nilikutuma unisalimie. Si umejipendekeza mwenyewe kuja kunisalimia? Kwani salamu lazima unalazimisha? Kwani mimi ndugu yako?
Ndio nishasema sasa wewe gaidi kama gaidi, sina story na magaidi.
Sawa, achana na mimi.
Chawa kunguni.
Utajua mwenyewe kama kiroboto.
Rasta kama kamba za bembea bwana.
Hata ikiwa tayasari nini bembea?
Ndio maana wewe una kinyuzi.
Na kinyuzi wewe kinakuhusu nini?
Wewe una kinyuzi tu ambacho kimekaa kooni.
Ndio cha kwangu, ndio kinakuhusu. Mwenda wazimu wewe.
Mwendawazimu wewe, meno kama msururu wa madumu.
Utaijua mwenyewe kwenda huko.
Ajiju mtu.
Nenda kichwa kirefu kwenda peleka huko.
Hata isingekuwa kirefu kingekuwa bate bate.
Bwana achana na mimi wewe kolo.
Shikamoo. Mwamkie bibi.
Marahaba mama, ujambo eh?
Mama, nina shida kidogo. Nina dharura.
Kama unataka chapati hakuna zitakazokufaa.
Mama, tatizo sio hilo, nina tatizo la mtoto. Nataka nimwache mtoto hapa mara moja.
Chapati zangu chafu. Nikimpa mwanao si atapata kipindupindu?
Mama yake alikuja akaniachia mtoto. Sasa
Nimekwambia siwezi kukaa naye, kamtafute mamake.
lakini ukiwa kama jirani you have to mchukue. You have to chukua. Alafu sina mtu wa kumpa akamwangalia.
Oho, nimekwambia unanipotezea muda. Nikikaa na mwanao si atapata kipindupindu? Nenda kamtafute mamake. Mimi siwezi kukaa naye.
Mama, nitakupatia kiasi chochote cha pesa.
Sihitaji pesa, mimi mwenyewe napika chapati hapa, nitapata pesa. Sihitaji pesa zako.
Tuondoke. Tuondoke mwanangu. Tuondoke. Mama, lakini unakosa pepo. Unakosa pepo. Kuna kitu kinaitwa pepo, kuna kitu kinaitwa bahati. Utaenda kuulizwa na malaika wa heri. Ulimchukua mtoto wa jirani yako?
Nimekwambia kamtafute mamake.
Okay. Mama, malaika wanaulizwaga mbeleni huko. Saba. Njoo mara moja. Ujambo Saba? Marhaba. Amjambo? Marhaba. Saba, hii utamchukulia pipi mwenzio eh? Naomba mcheze naye. Alafu wakati mnacheza cheza naye mkiona nimechelewa kurudi, nenda naye nyumbani, sawa eh? Sawa. Na usiondoke mpaka nirudi eh? Sawa. All right. Bye.
Waje. Mbona kijijini ujana mmoja sasa?
Kakutembezea hela yenyewe kwa sababu tu. Hela ndogo nilikuwa nayo.
Poa kweli.
Yeah.
Oh, inakuwaje?
Yeah, what's up?
Oi, niambie.
Safi. Majukumu aisee. Mnatupa tabu raia.
Ah.
Pole sana.
Raia mnatusumbua raia.
Wewe kutoka wapi?
Ha?
Kutoka wapi?
Unajua nilikuwa nyumbani nacheza cheza na mtoto wangu.
Okay. Okay.
Wakati tunacheza nikapigiwa simu na jamaa jembe anayevaa kofia kama hii.
Na nani? Nani huyu jamaa gani? Ah.
Piga simu, hello.
Eh.
Unajua wananchi mnatusumbua sana.
Okay.
Sana.
Tunawakata sana au sio?
Katwi mtu ila mnatusumbua mno.
Eh.
Kivipi yani?
Jamaa anauliza vipi uko wapi? Nikamwambia I'm at home. Nikaenda.
Mm.
Nafika pale nakuta maelezo mengine, lakini kwanza nilimwacha binti yangu pale nikamtengenezea mayai na vitunguu.
Furahisha.
Okay.
Yeah, baada ya pale niliendelea na ratiba nyingine. Ananiambia tunasumbuliwa sana, wananchi wanasumbua, 1 2 3, something like.
Unajua mimi ulivyoniambia kwamba wananchi wanasumbua, najua labda ile tabia yenu ya kukatana ile. Sio mnakatana kichizi.
Ngatana sana.
No, no, no. Atu katikati ovyo.
Eh.
Yeah, obviously atu katikati ovyo.
Eh.
Lakini ikawa hivyo. Yeah.
Lakini bwana, ngoja nikwambie kitu. Hivi wewe una uhakika yule mtoto ni wa kwako?
Yeah.
Yaani tuongee tu ile kawaida.
Ni wa kwangu because unajua yule mtoto
Eh. Mm. Acha kuongea sana. Yule mtoto wewe ufanani naye kabisa. Acha kutafuta sababu. Amefanyaje? Yule mtoto na wewe hamfanani.
unajua nini?
Eh.
Mimi mama yangu amegawanyika makundi makuu mawili.
Eh.
Amefanana fanana. Kwa hiyo ana upande mmoja baba yake Sna Ashil, mama yake Nyamwangia.
Eh. Okay.
Yeah, ndio maana unamuona mama yangu ana rangi hii lakini nywele ziko za Kisna Ashil.
Mm.
Yeah.
Yaani chakula upike wewe alafu Aonje mtu mwingine ndo akwambie kimeiva au kibichi.
Mtu mwingine.
Inawezekana kweli?
Hatari hiyo.
Mwanangu amefuata kwa bibi.
Bana, ngoja nikwambie kitu. Yaani wewe damu yako itakuwa ya baridi sana. Damu yako yani itakuwa imepoa, yani kama imetoka kwenye friji.
Ngoja nikwambie kitu.
Yaani kamezwa, memezwa.
Sawa. Let me tell you something. Unajua sisi watu wa system hatusumbuliwagi sumbuliwagi ovyo.
Nilijua watu wa system mna vidonge mna meza, mkizaa watoto wenu wanakuwa Waarabu afu nyinyi wenyewe mnakuwa watu weusi.
Maneno yatawaponza.
System.
Si system bana.
Your words are going to poison you.
Ndio maisha ya system.
Yeah. Kitu naweza nikakwambieni ni kwamba nitawapoteza alafu familia zenu zitanilaumu.
Hapo ndo unapokosea sasa.
Usipanic.
Ukiambiwa ukweli wewe unakuja kupoteza.
No, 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 no.
Mbona umepotezwa pale kwa yule mtoto?
Mimi?
Pale una chako.
Nakwambia umepanic.
Wewe mwanaume mwenzetu tunakwambia ukweli.
Asante sana.
Ah.
Karibu.
Maanake nakaa nabembeleza.
Hatujakufukuza lakini.
I don't know kwa nini nabembeleza.
Hatujakufukuza.
Okay, endelea.
Kaa bana.
Hatujakufukuza, usipaniki.
Lakini no, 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 no.
Lakini ni system tu hii.
Watu wa system mnatuvuruga.
Na sisi ndo system yetu hii kuambiana ukweli.
Okay. Your system systematically.
System na sisi.
Kufukuza lakini.
Karibu.
Okay.
Ni system tu hii, usiogope.
Wait, just keep quiet, keep quiet.
Kama system yenu ile ya kukatana katana ile.
Keep quiet. Habari yako?
Kumbe ndo baba yake.
Ni mimi babake. Kwani
Yaani ningejua light, ningejua ndo baba mtoto singemtafuta. Sumbuka, nimeacha shughuli zangu na msaka kila sehemu. Kumbe ndo baba yake.
unamaanisha sasa mwanangu amepotea?
Alikuwa anacheza na wenzie hapo nje. Wewe si ndio mbwaga bwaga unamtupa tupa kila sehemu yeye yake, kila kijumba chake, umtunzi mwanao. Alikuwa anacheza na wenzie hapo nje.
Shit. Kuna sehemu yote ambayo umetoa taarifa?
Nimewambia baadhi ya watu.
Sasa sikiliza, yani hakuna jambo jingine lolote unaweza kusaidia mimi, labda ukapata namba za watu ambao
Mimi wote nikwambia nishatoa taarifa kwa watu wote, watanijulisha baadaye kama atampata.
unasema mimi nisikilize, yani mimi nachokiomba kama inawezekana nipatie namba tu, yani mimi
Ndio nakwambia nimeshatoa taarifa kwa watu watanijulisha, mimi nitakwambia wewe usinisumbue. Kama ungejua muda wote usingekuwa kumtupa mwanao.
Boka. Hello. Mr. Boka. Just
Umetoa kwenye umetoa moyo moyo.
umemwona mtoto wangu wa kike?
Watoto nimeona hivi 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 kwenye filamu ya Rambo, unajua Rambo wewe? Rambo umemwona, mimi nimewaona wako hivi.
Wewe?
Nilisahau kama kuangalia wote.
Mtoto wangu wa kike, nataka mtoto wangu wa kike, umeshamuona?
Mtoto wa kike jinsia gani huyo?
Mwanamke.
Ah, mwanamke, ungeelewa mwanamke sasa. Na ndio naona nikuwa tatizo mwanamke. Ngoja nifikirie. Nimekumbuka.
Ya ameelekea wapi?
Nimeshakumbuka Nimekumbuka pia mola kweli lakini
Asante.
bro. Ya, nimekumbuka, njoo ngwambie.
Na garagara kwa wana matatizo gani wewe? Wewe ndio una matatizo sana. Kwa siku kubahatika kupata mtoto. Kwa unamwacha anagaragara huko kwenye michanga. Hivyo wewe unajua uchungu wa mtoto wewe?
Unaweza unatafuta watoto wana pesa kibao, kwa sababu wewe unadanga danga tu hapo bongo. Kifurufutu wewe una kitu mama kweli. Unajua mfupi kwa sababu wewe unasumbua kweli yani kwa sababu wewe ngwa mrefu kama Shimza miti ngwaja. Wewe kifurufutu matatizo gani wewe? Ah, Mungu akubariki kupata mtoto. Kuna wenzako wanahangaika hawana watoto. Kwa sababu wewe unachezea mtoto. Wenzako na mapesa wanatafuta watoto hawapati. Kwa sababu wewe una akili wewe. Wewe si ukoje yani. Ah, yani wewe ukoje.
Wewe Mzimbabwe.
Watoto mwacheni.
Sasa na wewe siku moja tu mtu unakuja mwanangu eh? Eti mwanangu. Si umekuja siku moja tu. Eh? Kuja kwako siku moja ndio hapo hapo unapotea. Eh? Tabia gani umetoa wapi tabia? Usimuige mama yako. Yule ana tabia nyingine mbaya kabisa. Umenisikia mwanangu? Sawa. Usiwe unatoroka, sawa mamangu eh? Na nikiangalia hili swala naona kesho asubuhi kama nifanye ustaarabu tu wa kurudisha kwa mama. Si ndio? Asante mwanangu, pole. Sasa na nimekuja kukuachia mtoto umkabidhi kwa baba yake. Mimi sio baba yake. Nimeshabumbuluka.
Mbona sikuelewi?
Ndio nishasema sasa, na ndio maamuzi ndio hayo nishayafanya. Kwa hiyo utaratibu niliofanya mimi ni huo, hakuna kitu kingine tena chochote ambacho nimekipanga. Unanielewa vizuri?
Hivi wewe Juma, hasa kama huyu mtoto sio wako, mtoto wa nani? Wewe ndio baba wa huyu mtoto. Na kushangaa unasema mtoto sio wako.
Kamtafute mie mjanja na nina akili zangu timamu. Kamtafute baba yake huyo. Mtoto anafanana nini na mimi?
Juma, ili bichwa ili ulioni ili? Mimi mweupe, wewe mweusi, mtoto mweusi, nini sasa unachotaka wewe ufanane naye?
Yaani haendani na mimi kabisa. Sio rangi, sio sura, sio kitu gani. Mimi huyu sio mwanangu. Na kitu kingine nachokwambia, kitu kikubwa, hakuna kitu kizuri kama tabia. Huyu mtoto kashaanza tabia za kutoroka toroka. Mimi nilivyozaliwa nilikuwa natoroka mama. Ushawahi kuniona natoroka? Hata mwaka mmoja hujawahi kunisikia nimetoroka mama. Na haijawahi tokea. Hiyo ndo habari ya mjini.
Wewe kweli bichwa maji. Yaani mimi wakati nakuona wewe una hizi nywele hizi, nilikuwa nakuona una akili sana, nilikuwa nasema nimepata mume. Wewe alikwambia mtoto tabia inafanana nani? Mtoto damu, Juma, hii damu yako. Hebu mwangalie huyu mtoto. Wewe unasemaje kwa mtoto sio wako?
Kwa hiyo umeona nywele ukasema kwa sababu ziko nyingi na akili zitakuwa nyingi. Unazungumzaje kuhusu marasta wanaosokota nywele zao? Kwa maana hiyo akili zao zimejisokota. Mama tafadhali, huyu mtoto mtafutie baba yake, mimi nishabumbuluka.
Juma, Juma! Sasa na kwa nini ulikuwa kutoka kwa babako? Kwa nini ulikuwa unatoroka mwanangu? Sasa mimi nitakuleaje unafikiri? Hela zenyewe babako yeye alikuwa unaenda pale na achukua hata shilingi 2000 3000. Sasa leo hii sana akasema wewe sio mwanae, mimi nakuleaje? Na kwa nini ulikuwa unakutoroka sasa? Eh?
Afadhali unakaa na mzigo, unakaa na mtoto ambaye hataki kuhusu. Why? Unamleta wa nini? Wa nini? Yeah. Ah, okay. Sasa subiri. Ngoja basi kwanza. Sasa kama mmeamua kuingia naye mfunge basi lazima watu wajue. Vipi hali sasa?
Haina salamu. Sikia baba. Usitufanye sisi ni mabwege sana. Sisi sio wajinga, sisi tunafanya biashara. Pesa yetu iko wapi?
Nilichokipanga ni mpaka kufikia kesho kutwa mapema sana mimi nitakamilisha hela yenu.
Tumekusubiria vya kutosha blaza.
Yes, I know.
Leo utatupa pesa yetu, la sivyo tunachukua kila kitu kilichokuwa chetu.
Utakapochukua utakuwa unafanya ni makosa. Kwanza mtakuwa mnanidhalilisha mwanaume mwenzenu. Ni makosa hayo. Sio jambo zuri na sio la kimsingi of course.
Sikiza brother, wanaletea siasa. Hayo hizo zinazoleta ni mashairi ambapo hata sisi tunaweza tukakaa tukayaandika tukaanza na kusema wewe. Tupatie pesa yetu kabla damu haijamwagika. Tumekuja kwa amani tu, hata kwa shari tuko tayari. Tupatie cha kwetu mkubwa. Kwa amani.
Msikilize. Unapozungumzia shari kisheria mtakosea kwa sababu kuna haki za binadamu na kwa wakati huo huo kuna unaweza ukaenda jela miaka 30 kwa kisha unapigwa bakora 15 wakati unaingia, bakora 15 wakati unatoka, alafu au inawezekana bakora zote kwa pamoja unapigwa.
Brother, unaletea siasa. Sawa, sisi tuko tayari kwa hivyo viboko. Kwa sababu tumefuata cha kwetu na ni haki yetu. Tutakuonesha movie brother.
Sikiliza basi.
Haiwezekani nguo kae naye miezi yote hiyo afu useme na magani. Sikiliza brother, tukwambie kitu kimoja. Hii ni biashara. Sisi tunaishi mjini kwa sababu ya hii kazi.
Na hii hapa tuone,
Tuvulie cha kwetu brother.
No.
Ah, no, tuvulie kwa amani.
tuvulie.
Tutakujazia watu.
Sasa mpaka pige
Vua bwana, vua tunachelewesha biashara.
Vua bana, mbona tuchelewesha shinda kwa kuuza. Wewe unachukua nguo unakaa nazo kama vile nguo za sinema bwana, kati sisi tunafanya biashara bwana.
Nisikilize lakini.
Tunaishi sisi kwa ajili hizi nguo.
Tunaishi sisi mjini kwa sababu ya hizi nguo, tuna watoto tunasomesha kwa sababu ya hizi nguo.
Nisikilize basi.
Acha kutetea siasa, vua bana.
Hii nguo unaona ina kidaka.
Vua bwana, vua.
Vua bana. Shida kufua, hii si nguo ya mtumba, hii ina tatizo.
Unachelewesha huyu.
Mnanizalilisha
Unajua anajulikana mstaarabu, kumbe sasa mstaarabu rafiki yangu. Nguo unakaa nazo miaka yote rafiki yangu, hata kutoa kidogo unashindwa rafiki yangu.
No.
Alafu unajifanya eti top, una nini wewe? Toa chetu ndio tukuachie mzigo. Wewe ndio unatuzingua rafiki yangu. Bonge bonge afu unaweka hela.
Wezi. Nimevamiwa na majambazi. Wezi! Wezi! Hamna lolote nyinyi, mnakuja mnatumia silaha, mnatumia silaha. Mnanivamia, uvamizi gani huu? Au kuna watu ambao wamewaelekeza viatu vyangu kwa.
Waje.
Sio swala inakuwaje, ukisema inakuwaje inakuwa ukimwagilia.
Karibu.
Nani aliyetoa taarifa kwamba alowaelekeza wale jamaa kwamba nani kawaelekeza wale jamaa kwamba kwangu ni sehemu fulani?
Kaa kwanza basi.
Kwani vipi?
Sio kwani vipi? Nachokitaka mimi kujua, wewe huwezi kutoa siri za jeshi. Unatoa jeshi langu eti oh, silaha zimekaa sehemu fulani, bunduki zimekaa sehemu fulani, mabomu ya machozi yamekaa sehemu fulani, kitu fulani. Nyinyi mnatoa siri, si ndio maana yake?
Sisi hatufugi majambazi.
Ah.
Ah, hiyo hivyo.
Mwanzo nilikuwa sijajua kwamba ni watu gani walioelekeza waliokuja kunipola nguo huku nyumbani ni kina nani, kumbe ni nyie.
Ni sisi. Utia aibu mshikaji wetu, unadaiwa sana. Watu wanakuja maskani hapa hatuna amani.
Mbona muongea?
Lipa madeni bwana, unatia aibu mshikaji wangu.
Nyinyi si mnaitafuta Nongwa? Nyinyi si mnaitafuta Nongwa?
Ndio tunaitafuta nongo. Wewe ndo
Alafu tabia yako bwana sasa sijaipenda kichizi. Sasa mwenzako utaibisha kichizi, unatuaibisha mtaani hapa.
Eh.
Yaani kila kitu akitaka wewe, kila kitu akitaka wewe. Kila kikiona wewe tu.
Sawa.
Mambo gani haya?
Ah, nyinyi ni wale wale.
nyimbo hiyo ya Chameleone.
Sawa sawa. Wewe Kuruthumu, huyu Mwantumu. Kwa sababu tunakokwenda mtanituhumu.
Sawa.
Mkibisha sana naleta madumu.
Matusi hayo. Matusi bwana.
Na wewe madeni.
Matusi ni hukumu.
Kalipe kwanza madeni ya watu. Kalipe madeni ya watu.
Kalipe madeni kwanza.
Nataka nilipe, tutatafutana.
Kalipe.
Si ndio hivyo eh? Sasa kwa hivyo sasa mtanihukumu.
Ndio hivyo.
Matusi.
Kalipe madeni bwana, acha kutuzingua, unadaiwa sana.
Asante. Ndio nimeshazungumza sasa. Mimi sinadaiwa. Sinadaiwa. Mtanitafuta nyinyi mbwa nyinyi.
Kalipe madeni ya watu.
Leo nimeanza na mapira, kesho nakuja na manailo.
Hatukai na wezi.
Wanakuja wenzako.
Na nyinyi wanakuja.
Tunawaleta.
Pensi lako hiyo.
Leteni tu alafu nyie.
Lazima tuwalete mpaka kwako.
Okay.
Madeni.
Nani? Nilikuwa natengeneza mayai kama 21, 2. Unajengwa kwa chakula kizuri. Okay. Ah, ni hivyo tu. Sasa mwili gani unaotengenezwa kwa matofali bila ya mayai kwa 20, 30 hivi. Alright.
So huyu dogo matatizo gani? So kosa amekula mayai tu kidogo apia kelele. Uwe na kitu mama kweli.
Huyu mbulula huyu.
Mimi hata sijui jamani. Asa ndo nini hivyo? Watu wengine kwa kujipa shida.
Huyu dogo mnamuelewa? Huyu dogo anakaa mazingira leo mazingira ya tabu. Cause hata kula kwa tabu. So cause this time anapata mlo mitatu. Cause anajiona amekuwa boss. Cause ni ujinga huu.
Mimi na uhakika ukaka atakuwa na akili. Sio mzima kabisa, huyu atakuwa hamsini rasi hamsini majinuni. Adu Allah adu rasuli huyu.
Nya mjuu jamaa, kama kawaida yake huyu. Huyu anataka umndani humu, tumuone yeye ndo anakula vizuri kuliko mtu yote.
So cause huyu kuna Uswahili amepita. Mnamuhitaji cause mnamweka kwenye kundi gani?
Mbulula kundi gani?
Yaani ni mshamba alopitiliza.
Cause unajua unamwangalia mtu anasema huyu dogo anakuwa. Wewe dogo wewe. Huyu dogo vitu vingine tumwachie Mungu.
Naomba nikwambie kitu kimoja na niwafahamishe. Kuna michongo naiweka sawa, ikisucceed tu hiyo michongo naenda ugaibuni.
Ugaibuni tena imekuwa?
Sikia je. Wewe bwana, mwacha mbwembwe bwana. Unakuja hapa na longolongo na lolote majigambo tu hayo.
Mimi tena wewe najigamba sasa. Ha? Hivi jamaa hanijui eh?
Hakujui.
Eh?
Unajua ngombe kitu?
Unajua wewe ushazoea ukija hapa unaongea wewe tunakusikiliza. Tushachoka bwana wewe. Unajua nini Juma? Tukusikiliza unajua nini? Ah.
Kwa hiyo nyinyi ndio mnaojua, mimi sijui kitu, si ndio manake? Mi si ndio sijui, nyinyi mnajua. Alright?
Mimi acha nikate mzizi wa fitna. Unajua wewe mshikaji wetu, ushaona bana. Kila siku unakujaga hapa ntantalila nyingi, unatuongopea, unatupanga nini. Lakini mwanangu ukweli tushaujua sasa hizi.
Wewe kibao.
Unaona? Na sio sisi tu yani. Yaani kitaa kizima hiki ukizua sasa hivi wakikuona wanakujua kama mzee wa tantalila ali mbwembwe una lolote sifa tu hamna kitu.
Natamani kumjua huyu ambaye amesema hiyo kitu ni nani, ili mtakaponifahamisha nitampa zawadi. Nitamlisha yeye na familia yake kwa muda wa mwezi huu mmoja. Yeah.
Unataka kumjua?
Nitamlisha mimi mwezi mmoja.
Kampalila nyingi Jay.
Unataka kumjua?
Of course yes.
Kabisa uko serious?
Yeah.
Mimi ina neno Samuel.
Ya baba.
Mpe.
Je, unakujua? Unakujua? Baba, umbea aliotangaza kitaani hapa ni Mama Sabrina. Alisema una mbele wala nyuma. Wala tu shida.
Nani?
Mama Sabrina.
Okay, mimi naongeza adhabu kwake. Namlisha mwaka mmoja na watoto wake.
Wacha.
Mwaka?
Mwaka mmoja.
Jay umesemaje?
Namlisha Mama Sabrina yeye na watoto wake mwaka mmoja.
Yuko serious kabisa.
Twendeni, mimi niko tayari hata mkataba nikaandikishe mkataba, tuende nikaandikishe naye, mtakulisha mwaka mmoja na nyinyi pia nawalisha mwaka mmoja.
Twende wapi?
Isha mkataba.
Juma, mimi kwa kweli mimi hapa unitoi. Kama sawa. Hiyo mikataba kaandikise afu ilete
Ailete hapa tuione.
Atuletee hapa ya, atuletee hapa tuione.
Huyu bwana draft ishamshinda bwana.
Yule draft ishamshinda Jay, ondoka.
Naye kama alishakushindwa draft sogea.
Hata cheki hapo.
Wewe tupishe tucheze draft.
Jay mwaka mzima.
Acha kutuletea longolongo zako hapa.
Wewe kamlisha mtu mwaka mzima wewe.
Unataka tupotezea muda tu hapa.
Haya jamaa Juma kishenzi yani.
Hello. Habari.
Nzuri.
Mzima shemeji.
Safi.
Maendeleo?
Poa, Shem, mbona huyu mtu nampigia simu hapatikani, nakuja hapa nagonga ajibu mtu. Kuna nini?
Huyu alitoka muda fulani hivi, lakini nafikiri hatachelewa, atarudi.
Basi sawa. Akija msalimie, acha mimi niende.
Kwa nini uondoke bila ya kuonana naye mwenzio? It's not good, you know. Msubiri, na atakiwa unakaa unamsubiri, na sio kumsubiri kwamba eti ukakaa barazani au wapi. No, it's not good. It's not good.
Shem, hapana.
Karibu. Yeah.
Acha mimi niende. Akirudi msalimie, mimi nitaendelea kumtafuta, sawa?
No, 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 no.
Akija
Listen. Huh? Kaa msubiri. Ingia hata kwangu. Kaa msubiri kule. Eh? I'm a gentleman.
Shem bana.
Yeah. Pita tu ndani. Karibu. Karibu.
Haya bana, sawa. Twende.
Karibu, pita. Pita. Anakuja sasa hivi uta.
Ya Rosa, tugane gozo, Mario, Maria Rosa, msubi, tugane gozo.
Baby.
Eh! Unatoka wapi? Wade una kitu mamu wewe? Wade una kitu mamu wewe wewe? Shati, wewe shati nini wewe? Wewe shati unatoka gani wewe? Wewe unatoka wapi? Hivi una kitu mamu wewe? Kwa sababu una kitu mamu wewe? Wewe una
Baby, mimi nimekuja hapa kusubiri wewe, sasa mbona unanifanyia hivyo? Eti nimefanya nini sasa?
wewe unachokifanya?
Baby, nakupigia simu sikupati. Hapa nakuja haupo. Mimi ningefanya nini sasa unafikiri?
Kwa sababu ndio mama kwa ujinga, si ndio? Wewe ndio ujinga mpaka wewe. Wewe ndio wewe niache bwana wewe.
Wewe
Wewe una kitu mamu wewe wewe.
Shem, please. Ongea ukweli, kwani nimefanya kitu gani zaidi ya kumsubiri yeye tu hapa? Eti.
Obviously, tunaomwamini Mungu huwa haturuhusiwi kusema uongo. Kwa hiyo jaribu kuwa mkweli, eleza ulichofanya.
Unasikia?
Yeah.
Eh?
Unasikia?
Oh, yeah.
Unasikia? Unasikia kwa kusema huko kifutufutu.
Shem, unaongea nini?
Yeah, zungumza tu ulicho.
Mimi nimefanya nini ndani kwako? Zaidi ya kuja kunikaribisha kumsubiri mpenzi wangu, nimefanya nini kingine?
Mbona unaongea uongo? Hebu nisaidie.
Wewe bwana niache bwana.
Mimi sijafanya kitu chochote. Sijafanya kitu.
Wewe unajua vizuri.
Sijafanya kitu.
Unajua unasikia unachoongea wewe. Unasikia tukiongea wewe.
Sijafanya kitu.
Unasikia tukiongea wewe.
Niamini.
Eh, amka bwana, magoti mpigie Mungu wako.
Niamini.
Amka sasa wewe. Wewe choti.
Kwa unanifanyia hivyo? Nimefanya kitu gani ndani? Baby.
Wewe shoti wewe. Wewe shoti unataka bifu na mimi. Wewe unataka bifu na mimi wewe. Niachie bwana wewe, bongo bwana wewe. Wewe bongo nini wewe bongo wewe? Wewe amka hapo. Mpigie magoti Mungu. Amka demu wewe. Amka nikwambia kwanza wewe demu, wewe nitakuua wewe. Amka demu wewe.
Naomba nisikilize.
Amka bwana wewe. Unajua mimi vizuri wewe. Kwanza amka ondoka kwenu. Ondoka malaya wako huo.
Wewe sio mtu mzuri kumbe.
Hii midemu ikoje hii midemu hii wewe? Amka bwana wewe.
Wewe hebu tulia Dani.
Wewe demu wewe.
Dani una nini rafiki yangu wewe?
Wewe shoti wewe shoti mimi tutauana mimi na wewe. Unajua mimi vizuri wewe. Unajua mimi vizuri. Kwa mimi nimesoma wewe.
Sorry.
Kwanza mimi nakufunga na akili wangu.
Sorry, sorry.
Kwanza wewe una akili hujasoma wewe.
All right.
Wewe mbongo crazy wewe.
All right. All right. Msikilize Mzimbabwe. Wewe kama sio Mzimbabwe utakuwa Mzimbabwe.
Shemu, unaongea kitu gani? Nyamaza. Wewe umefanya kitu gani na mimi huku ndani? Eh? Zaidi ya kunikaribisha leo unaniambia mimi kitu gani? Nimefanya nini ndani wewe? Nimefanya nini nawe ndani?
Kwani
Mbona unanifanyia hivi?
Wewe msenda sana wewe. Wewe ondoka kwenu wewe ndio malaya wewe.
Tulia bwana wewe.
Toka bwana.
Dani tulia, Dani tulia.
Wewe chukua begi yako.
Dani tulia.
Ondoka bwana wewe.
Dani utaenda jela Dani. Dani utaenda jela.
Mimi siogopi.
Unajua sio Mtanzania wewe.
Kwa sababu mwanamke anauma wewe. Wewe unajua mwanamke kama anauma wewe.
Basi tulia.
Wewe usingizi wangu unamlalia wewe usingizi wangu unalalia. Wewe toka damu mimi kwa nitakuwa.
just go. Go, go, go. Sorry.
Wewe shoti wewe. Wewe kitu wewe. Ondoka demu. Ondoka. Unajua mimi wewe unateta nini? Huyu mtu analala demu yule. Wewe unajua uchungu wa mwanamke wewe.
Wewe
Unajua mimi vizuri wewe.
eh?
Unajua mimi vizuri wewe.
Oh my God! Oh my God! You beat me! You beat me! Hey, come on!
Niachie mimi wewe. Wewe nitakuua wewe. Unajua uchungu wa mwanamke. Unajua uchungu wa mwanamke wewe. Utakuwa. Unajua mimi vizuri wewe. Unajua mimi vizuri wewe. Kwanza mimi nimeaga kwetu wewe. Kwanza ufe mimi au nife wewe. Kwanza una kiti mama wewe. Wewe kwanza wewe ndio mimi nitakuja kuua tu wewe.
Yeah.
Kwanza wewe ndio mochwari, kwanza mimi niende jela. Kwanza jela na bwana yangu kule jela. Unajua mimi vizuri wewe.
Napigwa ndani ya nchi yangu kwa mtu ambaye hana vibali.
Nani vibali wewe?
Huna vibali.
Nani vibali mimi gani?
Huna road license.
Unasikia sasa hujasoma wewe, dress zote na kwenye gari wewe.
All right. Lakini sio unakuja tu unanisumbua.
Unajua chungu mwanamke.
Police!
Wewe nitakuwa mimi dogo wewe. Unajua mimi vizuri wewe.
Dani tulia rafiki yangu Dani.